Wanyama wameisha. Ukileta hapa, ukienda kwa Laga ama sehemu zingine, unaona mfugo imekufa, watu wote wameleta mfugo kwa soko. Saa hii mbuzi ya 15,000 ama 20 ama 17 ama 8,000 iko 1,200. Mbuzi inaisha. Tunataka serikali kuu na serikali ya kaunti wajiangalie, waangalie wafugaji. Majority ya hii county ni wafugaji, almost 70% ama 75% wanategemea mfugo. Kwa hivyo mfugo imeisha sasa. Mbuzi kwanza na ng'ombe hali yao iko danger. Mbuzi kwanza imeenda, yanayofuata saa hii ni ngamia. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupatie mvua, hiyo ndio inaweza kutudumu. Na pia naomba serikali kuu na serikali ya kaunti wakumbuke watu yao.
Sasa hiyo mbuzi nakufa, ngamia ni ng'ombe. Sasa watu hali yake hatari sana. Alhamdulillah, vile sisi naomba msaada na watu. Sasa mbuzi hiyo wanyama yote imetoka, lakini watu nataka msaada sasa, hajakufa sasa binadamu, lakini kama iko na hii kama misa moja hiyo watu hali yake hatari. Sasa sisi naomba na ile cash transfer bia number one, ile ukame ajili ya kutoka sisi nasema cash transfer.
Extreme dryness and urgent humanitarian needs is on a critical moment. The number of population that has been affected stand at 327,000 persons. Around 67,000 households have been affected generally. Livestock has also faced severe stress. Animal trek long distance to acquire food and also pasture. The milk production has really declined, and the current situation has impacted on the nutrition status, and malnutrition case has been on rise as we speak due to unavailability of milk and also livelihood that has been affected. There are a lot of livestock death that has been reported.